Naam, ni Agasti 4, 2021. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super exclusive interview, na leo kwenye exclusive interview tupo na Magdalena Sakaya aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Kaliua miaka 15, lakini pia ni naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, na leo amekubali kukaa na sisi kwenye exclusive interview ya Icon TV, na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunataka pia kuzungumza na yeye.
Kwa muda na wakati huu. Kwa mimi baada ya uchaguzi mkuu, kwanza bado niko kwenye siasa, kwa sababu siasa ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu, ndani ya damu yangu. Kwa hiyo bado naendelea na mambo yangu ya kisiasa, lakini kwa maana pia ninajishughulisha pamoja na kuwa nafanya shughuli za kisiasa, kwa maana ya shughuli za kichama kama naibu katibu mkuu wa chama taifa, niendelea kujenga chama na harakati mbalimbali za kisiasa, lakini pia ni masuala ya nimejikita sasa hivi kwenye masuala mengine ya familia, kwa maana ya uchumi, kwenye kilimo, kwenye kufuga, na nadhani ndio mambo ambayo sasa hivi yamenikeep busy. Kwa hiyo najaribu kutenga muda wangu kidogo kwenye masuala ya familia na kuwa na familia, natenga muda kwa ajili ya masuala ya kiuchumi, kwenye kilimo, kwenye kufuga, lakini pia natenga muda kwa ajili ya masuala ya kuendeleza harakati za kisiasa, kwa maana ya kuendelea kukitumikia chama kwa nafasi ambayo ninayo kama naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Taifa. Asante sana. Na swala la kisiasa kiukweli, tangia awamu ya tano, kwa maana awamu ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, na ilivyo mpaka tumeingia kwenye uchaguzi na mpaka hivi sasa hivi inavyoendelea kwa hii awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu, bado mimi binafsi sijaona tofauti kubwa. Sijaona tofauti kubwa kwa sababu tumeshuhudia kwenye awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli kukiwepo na ukandamizaji mkubwa wa demokrasia, kuwepo kwa kubinywa sana kwa vyama vya siasa, kukiwepo kuzuiwa kwa mikutano ya hadhara, kukiwepo kukamatwa kwa viongozi wa kisiasa na kuwekwa lock up mara kwa mara, kukiwepo kufanyiwa kila jambo la kufanya kwamba kudidimiza vyama vya upinzani visiendelee kushamiri. Lakini tukaja kuthibitisha dhamira ya uongozi uliokuwepo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2014, 2019, na mwishoni kabisa tukaja kuhitimisha kwa kuangalia matokeo na yaliyofanyika kwenye uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2020. Kwa hiyo yaliyokuwa yanafanyika ni kuhakikisha kwamba tunatamani sheria ingeletwa bungeni kwamba sasa nchi hii irudi kwenye mfumo wa chama kimoja, kwa sababu katiba imeruhusu kuwepo kwa vyama vingi ndani ya taifa letu. Katiba imeruhusu vyama vishamiri. Katiba imeruhusu vyama vifanye harakati za kisiasa, na imeagiza kabisa kwamba utawala unaokuwepo uhakikishe unahakikisha kwamba vyama sasa vinashamiri. Ndio maana kuwepo na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kama mlezi wa vyama, sio mlezi wa chama tawala, ni mlezi wa vyama vya kisiasa. Lakini tuliyoshuhudia kwenye uongozi uliopita wa awamu ya tano ni kukandamiza na kubinya demokrasia na kuhakikisha kwamba vyama vinakosa nguvu ya kusimama, vyama vinakosa fursa za kuweza kutoka kwenye majukwaa, vyama vinakosa nafasi ya kuweza kuendelea kulea wanachama wao, kuendelea kufanya harakati za kisiasa maeneo mbalimbali, kuweza kuelimisha maeneo mbalimbali, na mwisho wa yote kwenda kubinya vyama vya siasa vishindwe hata kuhakikisha kwamba hata ile nguvu waliokuwa nayo vyama ambavyo vilikuwa vinapata angalau ruzuku ya serikali kwa ajili ya kuendesha harakati za kisiasa vimeondoka, ili vyama vijitegemee kuhakikisha kwamba vinafanya harakati za kisiasa katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tumeweza kipindi kigumu sana. Ukiangalia leo ndani ya taifa letu tulikuwa tumefikia mahali mpaka kwenye serikali za mitaa tunapata serikali za mitaa nyingi, mitaa mingi inakwenda kwenye vyama vya upinzani, kata, vijiji vingi vinakwenda kwenye vyama vya upinzani. Yaani wananchi walifikia hatua wanachagua kiongozi wanayemtaka anaweza kuwaongoza, haijalishi ametoka chama gani, lakini yule anayeona ana nguvu, uwezo wa kuwaongoza, anatumika kikamilifu, anawajibika, haijalishi ametoka chama gani, wao wanamchagua na walikuwa na fursa hiyo kuweza kuwa naye akawaongoza. Na tumeona matunda na kazi kubwa iliyofanywa na viongozi ambao wametokana na vyama vya upinzani hapa nchini. Lakini pia kwenye uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa, tuliona jinsi ambavyo almost yaliwekwa mazingira kuhakikisha kwamba mitaa almost karibu yote, vijiji almost karibu vyote na vitongoji karibu almost vyote vimekwenda kwenye chama tawala. Kwa nguvu yoyote iliyoweza waliweza kufanikisha hilo, na ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi. Lakini pia tukaja kushuhudia pia kwenye serikali, kwenye uchaguzi mkuu uliofanyika 2020, yaliyofanyika hayaelezeki. Yaliyofanyika ni maumivu.
Yaliyofanyika ni kubinywa kwa demokrasia na ni kunyang'anywa Watanzania haki yao ya kumchagua kiongozi wanayempenda. Leo viongozi wananchi wanalia karibu kila mahali. Nikitolea mfano mdogo tu jimbo la Kaliua. Mimi nimeongoza jimbo la Kaliua kwa muda wa miaka 5, lakini nimeweka alama ambayo haikuwahi kuwekwa miaka 20 iliyopita. Leo ndani ya miezi hii tulionayo michache, almost miezi 7, wanakaliua wanalia usiku na mchana kwa sababu wanaangalia uongozi niliowaongoza kwa miaka 5 years, wanajaribu kuangalia kiongozi waliompata ambaye amewekwa kwa nguvu, sio chaguo lao, wanabaki wanalia kwamba hawana la kufanya. Lakini pia tumeona kwa maeneo mengine, wananchi wanavyolia kwamba wanatamani hata uchaguzi ungefanyika leo, uchaguzi mkuu mwingine, ili wapate ile fursa iliyobinywa kwao mwaka jana 2020, waweke viongozi wanaowataka. Leo kwa ilikuwa ni pendekezo la watawala, ilikuwa ni nguvu kubwa imetumika, tuliiona. Walitolewa watu wa TAMISEMI, walitolewa watu kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba yale majimbo ambayo yalikuwa yanaongozwa na vyama vya upinzani yamenyang'anywa kwa kutumia nguvu yoyote ile. Wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi walipewa jukumu moja tu la kuhakikisha wanatumia rasilimali wawezavyo za walipa kodi kuhakikisha kwamba wanakwenda kupora yale majimbo kwa nguvu yoyote. Ndio kilichofanyika. Kwa hiyo tukasema sisi hatukubaliana na matokeo, hatukubaliana na yaliyotokea. Sisi kama CUF tunasema ni kweli watawala wametumia nguvu walioweza, lakini yupo sisi Mungu wetu aliye juu, anayeona sirini, anayejua wapi dhuluma imefanyika, wapi ukandamizaji umefanyika, wapi demokrasia imebakwa, na yeye anaweza akatoa hukumu anavyojua yeye. Na maombi yetu ni endelevu mpaka hivi tunavyoongea, tuendelee nayo kwamba Mungu aendelee kuhukumu kila aliyehusika na kudhulumu popote, iwe ni serikali za mitaa, iwe ni uchaguzi mkuu, iwe ni kata, iwe ni jimbo, Mungu akashughulike nao. Kwa hiyo tunajua kwamba Mungu wetu yuko kazini, anaendelea kufanya kazi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.